Hizi za umahiri katika uandishi wa habari na inafurahisha kwamba kila mwaka tumekuwa tukipata nguvu zaidi. Umahiri wa uandishi wa habari EJAT 2019. Tumekusanyika hapa kuzindua tuzo za 11 za EJAT ambazo ni za mwaka 2019. Kamati ya maandalizi ya tuzo za umahiri za uandishi wa habari Tanzania EJAT inazindua rasmi tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT 2019. Tuzo za mwaka huu zitahusisha makundi matatu mapya na hivyo kuwa na jumla ya makundi 20 ya kushindaniwa. Makundi mapya ni habari za hedhi salama, uandishi wa habari za ubunifu na maendeleo ya watu, pamoja na habari za afya ya uzazi. Makundi yaliyokuwepo mwaka jana lakini hayatashindaniwa mwaka huu ni pamoja na habari za usalama na ubora wa chakula, hazitakuwapo mwaka huu, habari za kodi na mapato na habari za afya. Kuondolewa kwa makundi haya kunatokana na kutojitokeza kwa wadhamini katika makundi haya. Hii itakuwa ni mara ya 11 kwa kamati ya maandalizi ya EJAT kuandaa mashindano haya ambayo kwa mara ya kwanza yalifanyika mwaka 2009. Tuzo hizi zinalenga kuwatambua na kuwatuza waandishi wa habari waliofanya kazi zao vizuri katika makundi mbalimbali ya kushindaniwa. Washirika wa EJAT 2019 ni pamoja na Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika tawi la Tanzania MISATAN, Wakfu wa Vyombo vya Habari Tanzania TMF, Jukwaa la Wahariri TEF na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA. Washirika wengine ni Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, Haki Elimu, Sikika, Agriculture Non-State Actors Forum na Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania yani MOAT. Kwa uzinduzi huu, waandishi wa habari wa magazeti, redio, habari za mtandao yani online na runinga wanakaribishwa kuanza kuwasilisha kazi zao kwenye baraza katika makundi yafuatayo. Msihangaike kuandika, msikilize tu ili kusudi muweze kuona ni swali gani mnataka kuuliza, kwa sababu baadaye tutawapa nakala ya press release. Ya kwanza ni tuzo ya uandishi wa habari za uchumi na biashara na fedha. Pili, tuzo ya uandishi wa habari za michezo na utamaduni. Tuzo ya uandishi wa habari za biashara ya kilimo. Tuzo ya uandishi wa habari za elimu. Tuzo ya uandishi wa habari za utalii na uhifadhi. Tuzo ya uandishi wa habari za uchunguzi, investigative journalism. Tuzo ya uandishi wa takwimu, data journalism. Tuzo ya uandishi wa habari za haki za binadamu na utawala bora. Mpiga picha bora wa magazeti, mpiga picha bora wa runinga, mchora katuni bora, tuzo ya uandishi wa habari za jinsia, tuzo ya uandishi wa habari za wazee, tuzo ya uandishi wa habari za watoto, tuzo ya uandishi wa habari za gesi, mafuta na uchimbaji madini, tuzo ya uandishi wa habari za afya ya uzazi, tuzo ya uandishi wa habari za ubunifu na maendeleo ya watu, tuzo ya uandishi wa habari za usalama barabarani, tuzo ya uandishi wa habari za hedhi salama na mwisho kundi la wazi. Nadhani mnalielewa hili. Kundi la wazi linawekwa kwa ajili ya habari yoyote nzuri sana ambayo haiangukii katika moja ya haya, katika lolote la haya makundi.
Mwandishi na mhariri wake wakiona wana habari nzuri, lakini kila wakitazama hizi category wanaona haifit, basi wanaileta katika open category na yenyewe pia inashindanishwa. Licha ya kamati ya maandalizi ya EJAT kutoa tuzo na zawadi kwa washindi, MCT pia hutoa udhamini wa masomo wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 3 kwa mshindi wa jumla ili ajiendeleze kitaaluma katika masuala ya uandishi wa habari kulingana na mahitaji yake. Katika mashindano ya mwaka huu, tuzo ya mshindi wa maisha katika uandishi wa habari LAJA, yani Lifetime Achievement in Journalism Awards, nayo itashindaniwa kwa mara ya sita. Tuzo hii hutolewa kwa mwandishi aliyetoa mchango mkubwa katika kuimarisha taaluma ya uandishi wa habari na au uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo mtu anaweza kupata tuzo hii kutokana na mchango wake katika kuboresha taaluma, kwa maana ya kufundisha, kwa maana ya kusimamia taaluma, kwa maana ya kuandika vitabu vya kitaaluma, kwa maana ya kutoa kazi nzuri za kupigiwa mfano za taaluma mara kadhaa katika maisha yake na kadhalika.
Kuna kundi jipya safari hii ambalo linagusa ubunifu. HDF tunaamini katika maendeleo ya taifa kwa ujumla inahitaji ubunifu. Bila ubunifu mambo hayaendi. Siku hizi kuna teknolojia zinaenda kwa kasi sana, kwa hiyo watu wanahitaji kuwa wabunifu. Na kwa nini basi tumeamua kuwa na kundi hili? Tuna sababu mbili. Moja, kuhamasisha waandishi wa habari wenzangu kufikiria kuandika habari za kibunifu. Sio kuwa tu wabunifu wao, lakini pia kuna mambo yanaendelea katika jamii zetu ambayo yanahusisha ubunifu na ubunifu ule ambao unaleta mabadiliko chanya katika nchi yetu katika mambo tofauti tofauti. Sasa tunapenda kuwahamasisha waandishi wa habari kwa kuwa tunajua bila wao sisi hatuwezi kufanikiwa kile ambacho tunataka kukipata. So wao wakiwa wabunifu, lakini pia wakiwa na jicho la kuwapa sauti wabunifu wadogo zaidi, wale ambao wanatamani wasikike au wapate funds. Wengi tunajua watu wengi wana ideas nzuri sana, lakini hawatambuliki. Wengine wako mbali, lakini wengine wako hapa hapa, lakini kama hajasemewa, na sisi waandishi wa habari ndio watu wa sauti kwa watu, kama hajasemewa basi hataonekana. Na siri kubwa ni kwamba watoa fedha kama HDIF na wadau wengine huwa mara nyingi wanaangalia taarifa ya habari. Kwa hiyo unapompa sauti yule mbunifu, basi sponsor au iwe ni public sector au ni serikali pia huwa inachukua maamuzi mengine kutokana na anachokisikia. So hilo ni kubwa sana, kuhamasisha kwamba ya kuweka new category, ya kuweka new category ambayo ni tunaita nini category kwa kuna kundi jipya safari hii ambalo linagusa ubunifu. HDF tunaamini katika maendeleo ya taifa kwa ujumla inahitaji ubunifu. Bila ubunifu mambo hayaendi. Siku hizi kuna teknolojia zinaenda kwa kasi sana, kwa hiyo watu wanahitaji kuwa wabunifu. Na ya kuweka new category kawa sio wa kutosha sana, lakini hamjachelewa. Ila tunaamini tutaendelea kushirikiana na MCT kuendelea kusupport awards hizi. Kwa hiyo kwa wale ambao labda hawakuwahi kufikiria kuandika stories zinazohusiana mambo ya ubunifu waanze kufikiria sasa. Lakini wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu na HDIF ni wakati wasikose kushiriki. Hii ni nafasi yetu sisi kama Human Development Innovation Fund kutoa shukrani zetu kwamba tunawathamini waandishi wa habari, tumeona kazi zenu, tunazithamini sana.